Niwashukuru kwa sapoti yenu ambayo mmefanya katika mashindano yanayoendelea ya qualifying za AFCON kwa ajili ya timu ya taifa ya Tanzania, Taifa Stars, na kwa hilo nawashukuru sana, lakini pia tuombeane kila laheri kwenye mchezo wa leo usiku, leo jioni. Matarajio yetu kwamba tutaweza kufanya hivyo. Nimezungumza hili kwa sababu mmekuwepo hapa, angalau kwa nafasi yangu kama rais wa shirikisho la mpira Tanzania niweze kuwaambia hilo kabla ya kuzungumzia masuala ambayo yanahusu CECAFA. CECAFA ni baraza la mashirikisho ya soka la nchi za Afrika Mashariki na Kati. Ziko nchi 11, lakini CECAFA ina wanachama 12. Sijui mmenielewa nikisema tuna nchi 11 lakini wanachama ni 12. Zanzibar pia ni mwanachama wa CECAFA na hawezi kunyang'anywa wanachama wake, bali ya kwamba kuna masuala yanayotubana ya kikatiba kuwa mwanachama wa FIFA na CAF. Lakini kwenye mashindano haya ambayo tunashiriki ambayo yanahusisha CAF na FIFA, sisi na Zanzibar tunakwenda kama timu moja. Yale ya pekee yetu ambayo tunafanya ya CECAFA ndio kila mmoja anashiriki peke yake. Nimewaitia leo hapa ili kuweza kuja kuwapa taarifa ambazo mmekuwa mnazisikia, lakini rasmi kuambia kwamba baada ya COVID tumerudi. Kulikuwa na mitazamo tofauti, maneno tofauti ambayo sidhani kama hata yalikuwa yanaongeza tija mpira wetu wa eneo letu hili ambayo tumeonekana tuko nyuma kwa wenzetu. Imezungumzwa kwamba toka mwaka uanze hatujafanya mashindano. Sisi kawaida huwa baada ya mashindano ya Desemba, mashindano mengine huwa tunaanza mwezi wa 4. Na mwezi wa 4 tulikuwa na qualifying ya under 20 ambayo ilikuwa ifanyike Sudani na qualifying ya under 17 ambayo ilikuwa ifanyike Rwanda. Lakini kutokana na matatizo ya COVID hatukuweza kufanya mashindano haya. Lakini baada ya kwamba angalau hali inaruhusu kidogo, kwa hiyo tumeona tuendelee, na kwa sababu pia CAF wameanza tayari kalenda yao kwa ajili ya mashindano ya AFCON pamoja na CHAN, lakini na haya mashindano ya qualifier pia yako chini ya CAF, kwa sababu tunatafuta timu ambazo zitawakilisha ukanda wetu kwenye mashindano ya under 20 lakini pia na under 17 ambayo yatafanyika Rwanda. Kwa nini imetoka Tanzania, Sudani kuja Tanzania? Sudani ambao walikuwa wenyeji walionyesha kwamba kule kwao hali bado haijatengamaa, na kama mnaona kwamba timu yao iko hapa ina zaidi ya wiki mbili sasa hivi iko hapa Tanzania, yenyewe imeweka kambi hapa na tumecheza nayo mechi mbili za kirafiki na bado iko Zanzibar inafanya mechi za mazoezi kule pamoja na sehemu ya mazoezi. Kwa hiyo mashindano yetu ya under 20 yataanza rasmi tarehe 22 na yatafanyika Tanzania, lakini pia kwa mara ya kwanza tutafanyia Arusha, mkoa wa Arusha. Lakini sio kwamba tu mimi kama rais wa shirikisho la mpira Tanzania nimepeleka Sumbawanga, nimepeleka Lindi, na kwa mara ya kwanza pia kwa mashindano ya CECAFA tunafanya ndani zaidi, tutafanyia katika mji pia wa Karatu. Kwa hiyo tutakuwa na vituo viwili, Arusha na Karatu. Hii bado niko katika ile dhana yangu ya kutaka kusambaza mpira sehemu mbalimbali. Kwa hiyo hata tutakapopata nafasi sisi kama Tanzania kuandaa mashindano haya, basi tutakuwa tunaangalia miji mbalimbali ya kuweza kuipeleka sehemu ambazo zinastahili. Mashindano haya yatakwenda mpaka tarehe 2 Disemba na yatashirikisha timu 9. Kawaida yatakiwa ziwe timu 11 kwa hizo za qualify. Zile za mashindano yetu ya kawaida zinakuwepo 12 au zaidi kama tutakuwa tumealika. Nyingine tunaruhusiwa kualika, lakini qualifier haturuhusiwi kualika. Kwa hiyo tutakuwa na timu za Tanzania, Somalia, Djibouti, Kenya, Uganda, Ethiopia, Sudan, South Sudan, Burundi. Nchi mbili hazitashiriki. Eritrea hawezi kushiriki kwa sababu wao wamefunga kabisa mipaka, hamna ndege inayotoka Eritrea Wala kuingia. Rwanda wametoa sababu ambazo tumezipokea na tumewakubalia. Kwa jinsi gani tutakavyocheza mashindano hayo na itakavyokuwa, niko na katibu mkuu wa Shirikisho la Mpira Tanzania ambao ndio wenyeji. Sasa atatuelezea jinsi gani mashindano yatafanyika na taratibu ambazo zitakuwepo, kwa sababu bado tuko kwenye COVID situation, kueleza hali halisi ambayo itakuwepo. Asanteni sana. Kwa kutumia visual, Zoom visual, makatibu wakuu wote wa CECAFA wa nchi ambazo ni mashirikisho ya CECAFA kwenye nchi zao, lakini ilifanyika Kenya kule akiongoza mtendaji mkuu. Sasa hivi hatumuiti katibu mkuu, tunamuita mtendaji mkuu wa CECAFA, executive director. Kwa hiyo haya makundi ilikuwa ni automatic tu yamekuja, na niwaambie kabisa wala msifikirie kwamba mashindano ni rahisi. Katika timu ambazo sasa hivi Afrika huwezi ukamdharau Djibouti, huwezi ukamdharau South Sudan, huwezi ukamdharau Somalia. Somalia wamekuja wako Moshi, wachezaji 15 walikuja moja kwa moja kutoka Ulaya, Marekani, Canada, walikuwa wako kule.
Wachezaji 15 kutoka Ulaya moja kwa moja.
Lakini pia Sudani mmeiona iko hapa. South Sudan ndio kabisa mimi naogopa kuliko hata timu nyingine. Nao walitua hapa wakaenda zao Arusha, wameweka kempu kule. Kwa hiyo mashindano haya ni magumu, wala msiseme kwamba kuna kundi rahisi. Hamna kundi rahisi kabisa. Hata kama Eritrea naye angekuja, Eritrea ndio kuogopa kabisa. Wenyewe mnajua. Kwa hiyo mashindano kwenye ukanda wetu yamekuwa, na mimi matarajio yangu katika kipindi changu hiki nadhani tutaziacha timu zikiwa juu katika renki ya FIFA, tofauti tunavyotazama sasa hivi kwamba ziko chini. Lakini matarajio yetu kuhakikisha kwamba tunacheza mashindano mengi sana ya vijana ili kuweza kuziweka hizi timu. Lakini pia tutakuwa na mkutano wetu mkuu, tulisema tufanyie Arusha, tumeshindwa kufanya Arusha kwa sababu hatukupata siku 30 zile za notice kama katiba inavyohitaji. Kwa lakini tutaufanya kabla ya mwezi wa Disemba kuisha. Tutakuja na mfumo mzuri tena wa format za mashindano yetu ya CECAFA yachezwe vipi ili kuweza kuongeza tija kwenye mashindano yetu. Kuna mashindano ambayo saa nyingine tunayacheza lakini labda hayatuongezei tija, kwa hiyo tutaangalia jinsi gani ya kuweza kuyarekebisha ili tuweze kuleta tija zaidi. Tulichukua under 17 kama mnakumbuka boys mwaka jana Tanzania, tukachukua under 20 girls, Uganda wakachukua under 17 girls. Mwaka huu tena tumekwenda kuchukua girls under 17. Kwa hiyo timu zetu zinafanya vizuri, na kwa nini wanatualika? Wanaona jinsi gani tulivyo serious na mashindano haya. Mimi naomba tu waandishi wa habari mtupe support kwa ajili ya hivi tunavyovifanya. Ni vizuri mkitoa support, mkituzungumzia vizuri, hatukatai kutuchallenge, lakini basi mtu challenge kwa yale ambayo kweli ni ya msingi, sio mtu ana challenge tu, mtu anasema sijui CECAFA haijalipa mishahara wafanyakazi. Hivi wafanyakazi gani? Kuna mfanyakazi ulimwajiri wewe ambaye hatujamlipa mshahara? Au hatuna hela? Niwaambie kwamba kama ambavyo sasa hivi TFF tunapata hela kutoka CAF na FIFA, hatuna restriction, na CECAFA nako tumesafisha hivyo hivyo. Hivi ninavyoongea tuna hela tu kwenye akaunti zetu na tunafanya mashindano haya comfortable kabisa. Kwa hiyo wana, mimi nawaambia kuna mwanga mzuri sana kama tunavyoelekea Tanzania na CECAFA pia itakuwa hivyo hivyo. Alafu pia sio wajinga wale wenzangu wale, kuingia tu sina hata muda mrefu wakanikubalia kuwa kiongozi wao, ni kwamba kuna kitu wanaona. Lakini Watanzania wenzangu hamnipendi, hamnitaki.
Nabii akubariki kwao. Nabii akubariki kwao.
Sawa sawa. Jamani, haya kama kuna maswali.